Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe hatuna budi kuyakubali ni kuwa maisha yetu ya leo yametokana na matendo yetu ya jana. Matendo ya mwanadamu yanaweza yakawa na matokeo mazuri au mabaya katika maisha yake. Hii inamaanisha katika maisha yako kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ni vile tu vyenye matokeo mazuri katika maisha yako, na vipo baadhi ya vitu ambavyo hautakiwi kuvifanya ni vile tu vyenye matokeo mabaya katika maisha yako. Kwa sababu hiyo, katika video hii nitakwenda kukuambia mambo matano ambayo hautakiwi kuyafanya katika maisha yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na hilo, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano ambayo kamwe hautakiwi kuyafanya katika maisha yako. Namba 1, acha kujihukumu kwa sababu ya makosa yako ya zamani. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kila mwanadamu ana historia yake. Zipo historia nzuri na zipo historia mbaya. Hakuna mwanadamu aliyeyakamilisha maisha yake kwa kuwa na historia nzuri bila kuwa na historia mbaya. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, haijalishi ulishafanya mabaya mangapi katika siku za nyuma. Unapolala ukaamka, jua likiangaza, macho yako yanapoliona jua, ujue umezaliwa upya. Wewe wa jana sio wewe wa leo. Inawezekana jana ulilala ukiwa mtu mbaya, lakini leo wakati unaamka umebadili maamuzi na kuamua kubadilika na kuwa mtu mzuri. Kamwe usiishi ukijihukumu na kujichukia kwa sababu ya makosa uliyoyafanya zamani. Kumbuka, katika dunia yetu hakuna mwanadamu aliyekamilika hata mmoja. Jambo bora katika maisha yako ni kuitazama leo yako na kuiandaa kesho yako iliyokuwa bora, kwani maisha ya jana hauwezi kuyabadilisha, lakini maisha yako ya leo na maisha yako yajayo ni vitu ambavyo unaweza kufanya maamuzi ya kuvibadilisha hata sasa hivi. Haijalishi watu wanakuchukuliaje kwa sababu ya matendo yako ya zamani. Kumbuka, wewe ukiamua kuwa mtu mpya, na ndivyo inavyokuwa. Jambo bora ambalo unatakiwa kulifanya katika maisha yako ni kujisamehe mwenyewe hata watu wengine wasipokusamehe. Haijalishi binadamu wengine watakusema kwa maneno mabaya kiasi gani, lakini utakapoamua kuishi maisha mapya, wewe ni mpya. Haijalishi siku zilizopita ulikuwa mtu mbaya kiasi gani. Kumbuka, kama utaendelea kuishi katika maisha yako ya zamani, hautajisamehe, utakata tamaa ya maisha, hautakuwa na furaha katika maisha yako kwa sababu utakuwa unahukumiwa na matendo yako ya zamani. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka katika akili yako, maisha ni sasa. Wewe wa jana sio wewe wa leo. Inawezekana wewe wa leo ukawa bora kuliko wewe wa jana. Namba 2, haijalishi unapita katika wakati gani, kamwe usijitamkie maneno mabaya. Maandiko mbalimbali ya vitabu vya dini ambazo tunaziamini yanatufundisha kuwa chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kiliumbwa kutokana na neno, yaani Mwenyezi Mungu aliumba kwa kutamka. Kasoro mwanadamu, mwanadamu alifinyangwa na ni kiumbe pekee ambaye aliumbwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuishi nalo, ipo nguvu ya kweli katika kila neno unalozungumza, kwani mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu na ndani yake akawekewa uwezo wa kufanya baadhi ya vitu hata kwa kutumia maneno. Na ndiyo maana hata watu wanaolani vitu fulani hutumia maneno tu. Hata wazazi wanaowalani watoto wao huwalaani kwa kutumia maneno. Lipo jambo la msingi ambalo unatakiwa kujifunza kwa kila neno unalojitamkia na kuwatamkia watu wengine. Kumbuka, ulimwengu umegawanyika katika sehemu mbili.
Upo ulimwengu unaoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini upo ulimwengu wa roho. Chochote ambacho unakitamka ndicho kinachokuwa katika ulimwengu wa roho na kisha kinajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Jambo ambalo unatakiwa kujifunza na kuliweka kwenye akili yako, kama utakuwa mtu wa kujitamkia maneno mabaya, mabaya yatakuja katika maisha yako, kwa sababu unakuwa umefungulia mlango wa mabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini kama utakuwa mtu wa kujitamkia mambo mazuri, mambo mazuri yatakuja katika maisha yako. Wapo baadhi ya wanadamu kwa sababu ya nyakati mbalimbali ngumu ambazo huja katika maisha yao, hudiriki kufungua vinywa vyao na kujitamkia maneno mabaya. Wapo ambao husema inawezekana wengine tulizaliwa ili tuwe maskini. Wengine husema ninadhani sintoweza tena. Kumbuka, kama ukijitabiria umaskini, umaskini utafunguka katika maisha yako. Lakini kama ukijitamkia utajiri, amini usiamini, utajiri utakuja kufunguka siku moja katika maisha yako. Chunga sana maneno ambayo unajitamkia, kwa sababu ni maneno yenye maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Namba 3, kamwe usikubali kuishusha thamani yako ama kuuza utu wako kwa sababu ya nyakati ngumu unazopitia. Nyakati ngumu ni jambo ambalo huja na kuondoka katika maisha ya mwanadamu. Hakuna wakati mgumu unaoweza kuja na kudumu milele katika maisha yako. Lakini chochote ambacho unakifanya katika wakati huo kitakuwa na matokeo fulani katika maisha yako. Inawezekana kwa sababu ya matendo ambayo uliyafanya wakati ulipokuwa unapita katika wakati mgumu, heshima yako ikashuka milele. Haijalishi upo katika nyakati gani, fanya vitu ambavyo hautajutia hata wakati mgumu utakapopita. Ukiona kuna chochote ambacho unatamani kukifanya lakini baadaye utajutia, acha kabisa kukifanya. Wapo baadhi ya wanawake kwa sababu ya nyakati ngumu ambazo zimekuja katika maisha yao, wapo tayari kuuza miili yao ili mradi tu waweze kujikomboa katika nyakati ngumu. Lakini ni yapi ambayo yanaweza kuwatokea baada ya kuuza miili yao? Wanaweza kupata magonjwa mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na ugonjwa wa ukimwi. Wanaweza kujikuta wakichukuliwa kama wanadamu wasiojiheshimu kwa sababu walijirahisisha kutokana na nyakati ngumu ambazo walikuwa wanazipitia. Haijalishi wakati ni mgumu kiasi gani, baki kuwa wewe, kwa sababu huo ni wakati ambao hautadumu katika maisha yako. Namba 4, usijaribu kuwaamini watu wasiokuamini. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kujifunza na kuliweka akilini, mara nyingi mitazamo mibaya ambayo mwanadamu anayo juu yako huwa ndiyo maisha yake halisi. Kama mwanadamu anadhani hawezi kukuamini, ni kwa sababu yeye si mwaminifu kwa watu wengine. Hata kwako hawezi kuwa mwaminifu. Ukigundua unaishi na mtu asiyekuamini, usijaribu kumwamini kwa sababu ni lazima matokeo yake yatakuwa ni maumivu kwa upande wako. Hivyo muamini mtu anayekuamini, lakini usimwamini mtu asiyekuamini. Namba 5, kamwe usifananishe maisha yako na maisha ya wanadamu wengine. Kama ambavyo kila mwanadamu alizaliwa na mama yake, ndivyo ilivyo katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe. Kila mwanadamu atakuwa na njia zake za mafanikio. Njia za mafanikio za mwanadamu mmoja haziwezi kufanana na njia za mafanikio ya mwanadamu mwingine. Na kama ambavyo wanadamu tulizaliwa katika siku tofauti, na ndivyo tutakavyofanikiwa katika siku tofauti. Kamwe usijaribu kuyalinganisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Inawezekana yeye amefanya jambo fulani akafanikiwa, lakini usipoteze furaha kwa sababu na wewe umefanya jambo kama ambalo alifanya yeye haujafanikiwa. Kumbuka, Mwenyezi Mungu alikuumba katika namna tofauti na alivyomuumba yeye. Kuna jambo ambalo wewe litakuletea mafanikio na jambo hilo haliwezi kumletea mafanikio mtu mwingine. Kila mwanadamu ana nyota yake. Mimi kwa leo naomba niishie hapa.
Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia somo letu la leo. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.